Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya au ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, na hii yote imetokana na tukio ambalo limefanywa na mdogo wake Diamond Platnumz. Nafahamu kwamba Diamond Platnumz bwana ana ndugu zake wengi sana ambao tumeshawahi kuwaona kwa muda mrefu, na moja kati ya ndugu zake hao ukiachana na wale ambao tumeshawazoea kama vile Romy Jons pamoja na Esma Platnumz ambao wapo kwenye spotlight kwa muda mrefu sana tokea Diamond akiwa alipopata umaarufu mnamo mwaka 2009. Lakini kuna ndugu zake wengine ambao wamekuja kujulikana miaka miwili au mitatu iliyopita, ambapo before walikuwa hawana umaarufu na watu walikuwa hawajui kwamba ni ndugu na Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia mtu kama vile Ricardo Momo, tulikuwa tunamuona Ricardo Momo amekuwa yuko karibu na Diamond kwa muda mrefu sana, hata kipindi kile ambapo Harmonize bado yuko pale katika lebo ya WCB, ni kwamba Ricardo Momo ndo alikuwa meneja wa Harmonize, umeona? Lakini baada ya hapo tukamwona Ricardo Momo akaja kuanza kufanya kazi katika redio pale, katika vipindi vya michezo. At the end of the day, Mama Dangote akaja akaweka siri bayana kwamba Ricardo na Diamond baba yao mmoja. Umeona bwana, hapo ndipo tulipokuja kugundua kwamba kumbe Ricardo Momo na Diamond Platnumz ni ndugu kabisa wa baba mmoja mama tofauti. Umeona? Baada ya kujulikana kwamba Mzee Abdul si baba mzazi wa Diamond. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote kutokea, ukiachana na Ricardo, basi kuna mdogo wao mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Idi Santos. Naye pia ni mmoja kati ya ndugu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz. Idi bwana, yeye pia huwa hapendi sana kuwa kwenye spotlight kama the way ambavyo Ricardo sasa hivi alivyo. Yeah, so huyu Idi Santos yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi pale pale katika media ya Wasafi, ambaye ni mdogo wao wa mwisho kwa upande wa watoto wa kiume. Huyu ni kama mdogo wao wa mwisho Diamond Platnumz, kitu ambacho ukiachana na Ricardo ambaye yeye Ricardo ni kaka yao, alafu anakuja Diamond and then anakuja huyu Idi Santos. Sasa huyu Idi na Ricardo wao mama yao ni mmoja, baba mmoja, lakini Diamond kwa upande wa Diamond wanashare baba. Umeona bwana, so hivyo ndivyo ndugu wao ulivyo. Sasa kuna issue ambayo imetokea huko mitandaoni ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba pale mmoja kati ya watu ambao pia wako na Diamond kwa muda mrefu ni pamoja na Mose Iyobo. Mose Iyobo bwana ni ndugu, tunaweza kusema kwamba kama vile ni ndugu wa Diamond kwa sababu amekuwa na Diamond kwa muda mrefu sana. Ni choreographer na ni dancer pale WCB since day one. Diamond alivyoanza kupata umaarufu tulikuwa tunamuona mmoja kati ya madancers wake alikuwa ni Mose Iyobo. Sasa issue imekuja kwamba Moze bwana alikuwa katika mahusiano na bidada fulani hivi maarufu sana hapa Tanzania au Dar es Salaam tunaweza kusema hivyo, ambaye huyu si mwingine bali ni Don Masha. Unaona, Masha Love kwa jina lingine anafahamika hivyo. Ni bidada ambaye huaga anahusika na mambo ya mavideo vixen, yani pale wasanii wanapotaka kufanya shughuli zao za kimuziki au mambo mengine tu ya entertainment, yeye Masha Love ndo huwa analetaga wale mavideo vixen na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni kwamba Mose Iyobo bwana inasemekana kwamba alikuwa katika mahusiano na Masha Love kwa muda mrefu tu, na ni story ambayo ilikuwa inafahamika kwa muda mrefu mno. Sasa jambo ambalo limekuja kushangaza watu ni kwamba hivi karibuni bwana Mose Iyobo hakuweka wazi kama ameachana na Masha, lakini at the end of the day tumekuja kugundua kwamba kumbe Don Masha bwana yuko katika mahusiano na Ricardo Momo mdogo wa Diamond Platnumz na wamefunga ndoa. Huko mitandaoni bwana kuna habari nyingi tu zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Ricardo, zikiwa zinamuonyesha Idi Santos, sio Ricardo Momo, Ricardo ni kaka yao. Idi Santos akiwa amefunga ndoa na Masha Love. Unaona bwana, so picha, video zimesambaa sana huko mitandaoni zikiwa zinaonyesha Idi Santos akiwa amefunga ndoa na Masha Love, jambo ambalo kiukweli lilishangaza watu wengi sana, maana limekuja kama ghafla mno. Na tumepita katika peji ya Masha Love tumekuta ameandika kwamba alhamdulillah halali yangu, alafu akamtag pale Idi Santos, which means kwamba Idi bwana na Masha Love tayari wameshafunga ndoa. Lakini pia vile vile Idi Santos akaja akapost na pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anaelezea the same thing kwamba macho yaliona moyo ukazungumza, acha nikupende mke wangu kipenzi. Huyo ni Idi Santos huyo ameandika hivyo, alafu akamtag pale Masha Love. Umeona, alafu akamalizia pale Masha Tos.
Umeona bwana, so ndo hivyo sasa. Masha Love bwana ameolewa na Idi Santos, kitu ambacho kidogo kimewaacha watu wengi sana hoi au kimewashangaza watu wengi sana. Umeona bwana. Alafu Idi Santos ya kuishi hapo akaweka ujumbe mrefu sana, akaandika kwamba namshukuru Mungu kwa zawadi hii katika hakika sio jambo dogo kushare tarehe, mwezi na ubavu wangu wa kushoto, na kweli si jambo dogo. Birthday hii nikiwa bado ni hai, kubwa zaidi na sherekea nikiwa ndani ya ndoa. Mwenyezi Mungu atubariki zaidi, maana sikuwa hii furaha nilionayo, si kwa furaha hii nilionayo siku hii ya leo. Basi mimi na familia yangu tungependa tusherekee pamoja, ndugu jamaa na marafiki, na huu ndio utakuwa mwanzo wa shughuli zetu. Muandae tu suti, kanzu, madera na au vijora, tukutane Small Planet Sinza, na tutakuwa na ndugu zetu wasanii tofauti tofauti ili kuhakikishia mnaburudika aswa. Ameandika hivyo. Tulifanya siri, basi sasa si siri tena. Karibu Small Planet Sinza, Jumamosi tarehe 8 mwezi huu. So ni kwamba Masha Love bwana na Idi Santos wanadai kwamba wamefunga ndoa. Na sio tu hivyo, pia vile vile ni kwamba wameweka, hii ni event kabisa wameiandaa kwa sababu wanasherehekea pia siku yao ya kuzaliwa. Kwa hiyo tunaona hapa kuna watu tofauti tofauti wamealikwa kama vile Zuchu, Lava Lava, tunaona hapa Jinako, tunamuona D Voice, tunamuona Chino Kidi, tunamuona Bill Nasi, tunamuona Barnaba, tunamuona Dulla Makabila, tunamuona Rayvanny hapa amealikwa, mke wa Barnaba pia amealikwa, Whozu, tunamuona mke wa Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina la huyo ni Faima, Diva the Boss, ameloa yule dada. Kuna Ray pamoja na Chuchu Hansi humo ndani. Tunamuona pia alialikwa mtu mwingine ni huyu hapa si mwingine bali ni The Cutie, na watu wengine kibao, mpaka Abdu Kiba pia amealikwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo it's official, hiyo ni event na wanadai kwamba amefunga ndoa. Sasa kuna habari ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba Mose Iyobo amekasirishwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuacha swala hili litokee. Yaani Mose Iyobo bwana amemind issue ya Masha Love kuolewa na mdogo wake Diamond, wakati inafahamika kabisa kwamba Masha Love alikuwa katika mahusiano na Mose Iyobo. Kwa sasa kuna wadau tofauti tofauti huko kama vile Mr Big Big, umeona bwana ameamua afanye kama comedy kumtania Mose Iyobo kwamba amechukizwa au hajapendezwa na kitendo cha Diamond kunyamazia swala hili la mpenzi wake Masha Love kuolewa na mdogo wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Idi Santos. So kumekuwepo na kibonzo ambacho amekifanya Mr Big Big huko mitandaoni kikiwa kinamuonyesha kama vile amepaniki na anataka ahame kule Wasafi aende Konde Gang. Umeona bwana. Kwa hiyo ameonekana mshikaji akiwa anacheza wimbo wa Disconnect kama vile kuonyesha kwamba amekasirishwa na issue ya Diamond, kama vile amesapoti swala la mdogo wake kwenda kumuoa mpenzi wake au aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Masha Love.
Disconnect. Ting, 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 ting. Tena disconnect.
MOZE IYOBO.
Mambo.
Poa mwanetu, vipi?
Shwari.
Hizo si nyimbo za jirani lakini babu.
Yeah, nafanya mazoezi hivi, nataka nihamie Konde Gang.
Why?
Haiwezekani yani kaka mdogo wako anatembea na mke wangu alafu mimi wewe unanyamaza.
Ah, yani Idi Santos au sio na Masha?
Santos anaenda anamuoa Masha alafu kaka kanyamaza tu.
So hiyo ndo sababu, na hiyo imekuwa kama vile ni kichekesho tu kimepostiwa huko mitandaoni. Wadau wanasema kwamba Moze anataka kuhamia Konde Gang kwa sababu mkewe Masha Love au mpenzi wake Masha Love anaolewa na mdogo wa Diamond Platnumz na Diamond ameruhusu swala hilo litokee. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.